Asante. Nakushukuruni sana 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 kwa maswali mazuri ambayo mmeuliza. Tukienda kwanza kwa Khadija, tunakushukuru swali zuri hususan uhimilivu wa kifedha ambao una ukilinganisha na maendeleo makubwa ambayo yanaonekana. Kwanza nataka niwahakikishie ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, fedha hizi tunazoziona ni fedha ambazo kwanza ni za serikali kama nilivyowaambia, lakini la pili, fedha hizi zinatokana na innovations za utafutaji wa fedha. Kama tumeona, tumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye masuala ya sera za kifedha. Kuna mfuko wa miundombinu tumeuanzisha, lakini tumekuwa na ongezeko la infrastructure tax ambayo imeongezeka, lakini vile vile tumeona namna gani kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tunatoza VAT ya $1 kwa hoteli za nyota 5, lakini kuna uwekezaji mkubwa wa hoteli umefanyika. Kwa hivyo sasa hivi kuanzia mwaka 2023 2024 tumeongeza, unaendana na hadhi sasa. Hoteli za nyota 5 zitakuwa zinalipa, kila mgeni analipa $5. Hii inaingia katika mfuko wa miundombinu ambapo ndio fedha hizo ambazo tunakuwa tunaziona. Nyota 5 $5, lakini vile vile nyota 4 $4 na kwingineko. Kwa hivyo tumetanua wigo wa ukusanyaji wa mapato kutokana na vyanzo vyetu vya ndani. Lakini mapato yameongezeka kutokana na ufanisi kama tulivyoona, kutokana na ufanisi wa taasisi zetu ambazo zinakusanya mapato. Tumeona namna gani mabadiliko makubwa ambayo tumefanyia taasisi yetu kutoka board kwenda mamlaka, ambapo pamoja na mambo mengine tumeweza kufanya mabadiliko ya ndani, lakini tumefanya investment kubwa ya mifumo ya kidijitali ya ukusanyaji wa mapato. Sasa hivi tunapokwenda, na hili limepelekea ongezeko, tumesema kwamba tuna ongezeko la 136% ya mapato kutoka mwaka 2020 hadi leo. Unapokwenda unapokusanya mapato, huna haja ya kukutana na mtu, kwa sababu tulichokuwa tunakiona sio kama mapato yalikuwa hayapo. Mapato yalikuwepo, lakini kwa sababu nakwenda mimi na kuambia tukusanye mapato, na tunajua katika jambo kidogo linaleta changamoto mtu kuambiwa kulipa kodi, kwamba anaona this is not right. Kwa hiyo anaweza akakwambia kwamba kodi yako wewe, mfano unaambiwa wewe kodi yako 100,000, unatakiwa ulipe 100,000. Mimi kama mtendaji, ilivyokuwa inafanyika, mimi kama mtendaji, wewe unadaiwa 100,000. Yule ambaye ni mfanya biashara ama mtu anayetakiwa kulipa kodi anamwambia 100,000 nyingi, mimi nitalipa 50,000 alafu nitakugawia na wewe 20,000. Ilikuwa inatokea. Kwa hiyo tunaona mapato mengi sio yalikuwa hayapo, lakini hakukuwa na ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na mapato mengi yalikuwa yakivuja. ZRA sasa imekuwa kwa 136%. Hiyo inatupa upana zaidi wa kuweza kwenda kuwekeza katika maeneo mengi bila ya kuathiri bajeti. Actually bajeti za taasisi nyingine zimekuwa. Sasa hivi utaona bajeti ya Wizara ya Elimu sasa tuna bilioni 856. Tumetoka bilioni 200 na tunaona na investment ambayo tunaifanya. Kwa hiyo hata kuna growth ya sectors nyingine, hususan sekta za kijamii, sekta ya afya, lakini hii inaendana na innovations nyingine. Na innovations nyingine ndio kama hizo ambazo tunavyoziona kwamba tuna mfuko wetu wa huduma za afya ambao pia una facilitate huduma hizi za kiafya. Kwa hivyo uhimilivu wetu wa kifedha uko pale pale na unazidi zaidi, lakini vile vile kwa mara ya kwanza Zanzibar tumeweza kuchukua mikopo katika benki zetu za ndani ambazo zilikuwa zina facilitate mikopo. The problem ni kwamba hata benki zetu za ndani zilikuwa hazijui kama Zanzibar, kama serikali inaweza ikakopa ndani. Kwa hiyo hilo lilikuwa halifanyiki kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo tumechukua mikopo kutoka katika fedha benki zetu za ndani, lakini hili linakwenda sambamba na tunajua kama mmewahi kusikia serikali chini ya ofisi ya Rais Fedha na Mipango tumeanzisha mfuko wa kusimamia madeni. Mfuko ule kila mwezi tunaweka kiasi cha shilingi bilioni dola milioni 5. Kwa hivyo bilioni 13, bilioni 14. Hizi fedha ndizo ambazo tunazitumia kuweka dhamana na tunakopa zaidi.
Kwa hivyo hizi ndizo innovations ambazo tulikuwa tunazifanya na tumeona kwa kiasi kikubwa uhimilivu wetu wa deni wa kifedha uko pale pale, lakini tumeweza kuwekeza katika maendeleo makubwa. Na simple mathematics ama simple logic ni hivi. Unapokuwa na fedha yako 20,000 leo, lakini unahitaji kuwa na shilingi 50,000 kufanya kitu cha kimaendeleo. Kwa mfano, mimi nina shilingi 20,000 lakini nahitaji kuwa na shilingi 50,000 ili niwekeze katika maendeleo. Kumbe ile shilingi 20,000 unaweza ukaitumia ukaweka kama ni collateral, kama dhamana ya kupata fedha shilingi 50,000 ambazo mimi nitaweza kuzitumia kwa ajili ya kuwekeza. Lakini nitakapokuwa nimewekeza katika miundombinu ya kiuchumi, utaona sio muda mrefu, kumbe naweza nikapata zile 50,000 na za ziada na faida. Kwa hiyo ni sehemu ya tools za financing ambazo sisi Zanzibar tumeweza kuzitumia kwa mara ya kwanza kuweza kupata fedha zaidi bila ya kuathiri maeneo mengine. Tukienda utaona ongezeko hili la bajeti linaenda sambamba pamoja na ongezeko la bajeti za wizara nyingine. Kwa hivyo kwenye maeneo mengine vile vile huduma za kijamii zinaendelea kama kawaida, lakini tunawekeza zaidi katika miundombinu ya kiuchumi ambayo itakuwa italipa zaidi katika muda sio mrefu ujao. Lakini swali la pili lilikuwa kwenye matarajio ya bima kwa wageni. Actually swali hili lilikuwa nikilitarajia. Lakini bima ya wageni, ni inbound travel insurance, actually ni bima ya wasafiri. Nadhani ndio kusudio lilikuwa hilo. Matarajio yetu ni kwamba kwanza tunataka wageni wanaokuja Zanzibar wawe wageni ambao tumewakinga, kwa maana wanakuwa salama. Wanapokuja Zanzibar, in case ya emergency yoyote itakayokuwa imetokea, basi serikali itakuwa na uwezo wa kuwatibu. Kwa mfano kama ikiwa kwenye eneo la afya, itakuwa na uwezo wa kuwahudumia kama sehemu ambapo itakuwa sio eneo la kiafya. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba Zanzibar iweze kuwa ni eneo ambalo mgeni anapokuja anajisikia salama, na anapopata dharura yote basi serikali ipo wakati wowote, muda wowote katika kumhudumia. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio. Najua kumekuwa kuna changamoto kwa sababu ya misinformation. Jambo lolote jipya linapoingia sehemu yoyote ni kwamba lazima watu kwanza watapanic, lakini tujue nia ya serikali ilikuwa ni njema kuona kwamba wageni wanaokuja wanakuwa katika eneo salama. Na hili linajikita katika benefits mbalimbali ambazo tumekuwa zikitolewa. Sasa hivi wageni wanaokuja wanaopata, mfano tumekuwa na mgeni wetu mmoja alipata ajali, aliumia sana, lakini alhamdulillah kwa sababu tumewezesha miundombinu ya kiafya ametibiwa pale hospitali yetu ya rufaa ya Lumumba. Na katika testimony yake anasema hakutarajia, na yeye katika mtu ambaye alipinga sana kutoa dola 44 ni yeye alikuwa mmoja wapo. Kwa bahati mbaya pengine kwa sababu nadhani Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumuonesha nia nzuri ya serikali, bahati mbaya alipata ajali, yule amelazwa na ameondoka. Anasema hajawahi kupata huduma anywhere kama aliyoipata Zanzibar. Anasema natamani hata nisiondoke. Asubuhi unaletewa chakula, mchana unaletewa chakula, unakuja na madaktari wetu tunawashukuru, tunawauliza nini. Kwa hivyo ametoa testimony kwamba hili jambo kwa kweli serikali imefanya innovation kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Na kwa sababu najua mara nyingine concept inakuja, kwa nini Zanzibar ianze? Lakini tuone baada sisi kuitangaza tunaanza tarehe 1 Oktoba, Rais wa Kenya William Ruto akatangaza anaanza tarehe 1 Oktoba, lakini kwengineko Uingereza, Marekani wote wanaanza mandatory inbound travel insurance. Kwa hiyo hili ni jambo, ni innovation ambayo imetokea Zanzibar, lakini faida yake ni kubwa sana. Na katika kipindi hiki tumepata cases mbili tatu. Kuna mgeni wetu mmoja alifariki, aliumwa ghafla na akapatiwa matibabu hospitali yetu ya Tasakta hapo na alifariki. Lakini kwa mara ya kwanza, kawaida mgeni anapokuja, process ya kusafirisha mwili inaweza ikachukua mpaka siku 10. Kupitia bima hii, mgeni yule kwa mara ya kwanza, hakuna mtu ambaye hata yeye mwenyewe pamoja na of course sio yeye mwenyewe, yeye ameshakufa. Wale ambao walikuwa wanahudumia hawakuweza kuamini, hata yule mjane, within 3 days mwili umesafirishwa. Mwili umesafirishwa. Kwa hiyo hata balozi Kwa sababu alikuwa ni Mfaransa na yeye mwenyewe anasema this has been really very fast. Yeye hajawahi kufacilitate balozi wetu wa Ufaransa namna kama hiyo, lakini inatokana na huduma ambayo ilikuwa inatolewa. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa na huduma tunapatikana. Kuna watu wamepata athari walipokuwepo hapa pale uwanja wa ndege. Tumeona namna gani wenzetu hasa hususan wa afya, hospitali yetu ya Lumumba ilivyokuwa very fast katika kuleta huduma na kuwachukua kuwapeleka kule, na wameweza kupata matibabu. Kwa hivyo tutaendelea kadiri ambavyo tunaweza. Kwa hivyo ni bima ya wageni, inbound travel insurance, ambapo unapokuja hapa utalipia $44 na kukava kwa siku 92 in case ya jambo lolote ambalo limekutokea la dharura, basi bima ile itakuwa inakuhudumia. Ndugu yangu Asha Haji, nakushukuru kwa swali zuri sana. Zanzibar Health Services Fund, mfuko huu wa huduma za afya hapa Zanzibar, kwamba naweza nikakwambia kwamba sasa hata sasa hivi unaweza ukafaidika. Tuna mashirikiano tayari na NHIF ambapo tumesign memorandum of understanding ambapo unaweza ukatibiwa. Lakini hii haiji automatic kwa maana kwamba umekwenda zako kwa raha zako, mfano umetokea alafu unaanza kutibiwa Zanzibar, lakini ikiwa Zanzibar yale matibabu hayajawezekana, unapewa rufaa kwa bima yako ile ile, utapewa rufaa, utakwenda hospitali ya Tanzania Bara, Muhimbili na kwingine. Kwa hivyo tayari huo utaratibu na tayari umeanza kutumika. Wengine mwanzoni wako kule bara wanasema sisi hatutumi. Lazima kuwe kuna utaratibu. Huu ndio utaratibu wa mfuko wetu wa bima, kwamba unaanza hapa na ukipewa rufaa basi hospitali za Tanzania Bara zitakujibu kwa kutumia bima yako ile ile. Ndugu yangu Ali, nakushukuru sana kwa maswali. Bajeti ni bajeti ya serikali kama nilivyokuambia, na kwa kuanzia tumeanza na shilingi bilioni 153 kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu hizi za ndani, lakini tayari tumeallocate fedha nyingine kwa sababu sasa scope yetu inazidi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na kutengeneza hizi kilomita 101.9 za barabara the main kutoka uwanja wa ndege kufikia Mnazi Mmoja, na karibuni tu, lakini itatoka fedha nyingine, sio hizi za serikali. Fedha zingine zitakazotoka tutatengeneza barabara ya kutoka hapa Mnazi Mmoja mpaka Malindi, lakini hizi ni fedha nyingine zitakuwa hazimo zile katika fedha zile za ni fedha serikali, kwa sababu ni mkopo wa Benki ya Dunia kupitia mradi wetu tunaita Big Z, Boosting Inclusive Growth. Kwa hivyo vile vile tumeallocate some amount kwa ajili ya kutengeneza hizi barabara, lakini kama tunaona fedha nyingine ambazo tayari tumekuwa tumezitoa ambazo hazimo katika shilingi bilioni 153 ni barabara yetu ambayo sasa hivi tumeanza kuitengeneza inayotoka Mpendae Mataa inapitia Jang'ombe, itakwenda barabara yetu ile itapitia skuli ya Jang'ombe, polisi Bomani, inakwenda Miembeni, ambayo vile vile itaunganisha na barabara ambayo itatokea Kilimani Magereza, Magereza, is it Magereza? Yes. Kilimani unapita immigration na unakwenda zako mpaka Miembeni roundabout, unakwenda mpaka Raha Leo na itakwenda mpaka Kinazini. Kwa hivyo hizi zote, kwa hivyo actually hizi fedha za barabara ya kilomita 101.9 ni shilingi bilioni 153 ambazo tumezitenga kwenye bajeti ya serikali. Bajeti ya serikali, ongezeko linatokana na nini? Nadhani nimehinti awali kwamba tumekuwa na maboresho mbalimbali ya sera zetu za kikodi pamoja na sera za fedha. Tumekuwa na infrastructure tax kama nilivyokuelezeni kutokana na hoteli, lakini vile vile tumeongeza vile vile, wakati tunaongeza kodi tunaangalia na impact vile vile, au tuna vyanzo vingine vingi vya mapato tunaangalia na impact. Tumeweza kuwa na fedha ambazo zinazotokana na kuongeza excise duty ya uingizaji wa bidhaa hizi za samaki na kuku, lakini hili linakwenda sambamba na kuweza kuongeza uzalishaji wa ndani, kwa maana tunataka sasa watu waingie katika upande wa samaki, ufugaji wa samaki, uchumi wa buluu kama tulivyosema, lakini hata wanaofuga kuku sasa wawe wamepata soko. Lakini tunaona namna gani tuna mashirikiano mazuri sana na wenzetu wa shirika wa maendeleo. Kwa sasa kuna fedha nyingi ambazo Zanzibar itakuwa inazipata. Ongezeko la misaada ya kibajeti limekuwa limeongezeka. Tunapata sasa hivi bajeti ya GBS, General Budget Support kutoka na Na fedha hizi zinazotokana na IMF na World Bank pamoja na European Union na washirika wengi wa maendeleo. Kwa hivyo tumekuwa na maeneo mbalimbali ambazo fedha zinapatikana, lakini kama nilivyokuambieni kwamba tumekuwa na innovations nyingi. Kuna mkopo wetu wa ndani kutoka katika taasisi za kifedha ambazo vile vile inawezesha katika kuwekeza katika miradi yetu ya maendeleo. Kwa hivyo hiyo. Lakini vile vile ongezeko hili linatokana na integration sasa. Kwa mara ya kwanza sasa tunaweza kuintegrate bajeti za mashirika, bajeti zetu za mashirika ya umma pamoja na bajeti ya serikali. Zamani kabla kipindi hiki kwamba mashirika ya umma wanasema sisi bajeti yetu haipiti Baraza la Wawakilishi, lakini kwa mujibu wa katiba fedha za nchi hii ni lazima zote, fedha za umma zinazoingia katika nchi hii ni lazima ziidhinishwe na Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tumeunganisha vile vile na fedha ambazo zinatokana na fedha za mashirika ya umma ambazo na zenyewe zimo, lakini vile vile hata fedha za serikali za mitaa. Mwanzoni serikali ya mitaa bajeti ikishapitishwa na madiwani halafu wanaendelea kutekeleza, lakini hapana, kwa mujibu wa katiba ni lazima fedha zote za nchi hii ziwe zinaidhinishwa na Baraza la Wawakilishi ambayo ndio muhimili wa usimamizi wa fedha. Kwa hivyo pamoja na innovations za ndani ambazo zimefanya ongezeko, lakini vile vile tumekuwa na integration ya mashirika ya umma pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa, na zenyewe zote zimefanya shilingi trilioni 5. Nakushukuru sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.